Msongamano wa magari barabarani katika majiji makubwa yenye shughuli kubwa za kiuchumi kama Dar es Salaam imekuwa ni kawaida hususani katika nchi zinazoendelea. Adha ya msongamano imesababisha mfanyakazi au mfanyabiashara kutumia kiasi kikubwa cha fedha ili kuwahi eneo analokwenda. Wakati mwingine changamoto hiyo imepelekea baadhi ya wafanyakazi kuonywa na hata kufukuzwa kutokana na kuchelewa kufika ofisini, kwani vipato vya wafanyakazi vinatofautiana, hivyo kushindwa kumudu gharama za usafiri zitakazomwezesha kuwahi kazini, kama Bwana Hassan Ali Kipupwe ambaye ni mkazi wa Kisemvule anavyobainisha.
Maana hapa sometime watu wanakuja hapa, mtu anakuja saa 12 hadi saa 3 hajapata gari ya kwenda kwake kazini. Mwingine anaenda Kawe, anaenda Magomeni, anaenda Morogoro, anaenda nani wapi hapa Kariakoo, ndio hiyo sijui wanaenda Ubungo. Yaani wanapata tabu, tunaona changamoto kwa sababu sisi tupo kwenye mabasi ya mkoa hapa. Ila tunaona kabisa watu wanaondoka hapa ndio magari, mama wengine hawezi kugombea. Shelewa. Kwa hiyo itakuwa vile vile itawapa wepesi sana wanaofanya kazi mjini. Wengine wanatoka mkoa wa Pwani, wengine wanatoka Mkuranga, wengine kuna watu wanatoka hadi Kibiti wanafanya kazi hivi. Shelewa. Wakija hapo na ganda vile vile wanachukua kwenye gari kama hizo unaziona za Muhoro, za Kibiti, wanashuka, wanakuja hapo, wanafika hapa saa 11, lakini mtu hadi saa 12, saa 1 hajapata usafiri. Shelewa, eh? Kwa ajili ya foleni huko mjini. Utakuta gari inakuja moja moja na watu wapo wengi. Kwa hiyo mwendo kasi itatusaidia sana kama hivyo, watu wataenda kazini kwa kufika kwa wakati. Hata hao mabosi wao, mfano fanya biashara au wanafanya kazi, wanawakiwa wajigame, tunaingia kazini saa 12, wewe hadi sasa hivi saa 3, saa 2 hujafika. Kuna wengine washapata changamoto ya kuachishwa hadi kazi, wapo. Shelewa. Sasa kuna mtu mwingine kazi yake haiwezi kumruhusu kuchukua boda boda. Mtu utaambiwa kutoka Mbagala hadi kufika Puenda, nani labda nani wanashuka Magomeni au anaenda Makumbusho, aweza kutoa 15,000. Sasa 15,000 kwa mwezi bei gani? Alafu hata akiangalia mshahara wake haiwezi kafikia. Naona bwana pande gari hizi za 400 400.
Ujio wa mradi wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika barabara ya Kilwa, unatajwa kuwa suluhisho la changamoto ya msongamano wa magari hayo, kama Bwana Simon Kabwebwe anayefanya shughuli zake eneo la Mbagala anavyobainisha.
Nikitoka nyumbani Tabata nakuja kazini Mbagala natumia gari binafsi. Sasa gharama inakuwa kubwa, lakini kama huu mradi ukiisha mabasi yatakuwa mengi, nitaacha gari, nitakuwa natumia magari ya mwendo kasi, itanirahisishia kufika haraka na vile vile kusevu gharama. Huu mradi utakuwa na manufaa sana kwa wananchi wa huko, kwa sababu utapunguza matatizo ya usafiri yaliyopo eneo hili la Mbagala, kwa sababu kuna watu wengi sana eneo hili, na iwapo huu mradi utakuwa tayari, mabasi ya mwendo kasi yatakuwa mengi, yatakuwa yanachukua watu wengi kwa wakati mmoja na kuwahisha, na gharama ya usafiri itakuwa nafuu. Na mfano nimesha kwenda kumtembelea ndugu yangu huko mitaa ya Kimbezi, Kibamba huko. Kwa hiyo nikitoka Tabata Kimanga kule na kwenda mpaka Ubungo, napanda basi mpaka Mbezi. Kwa hiyo inakuwa ni haraka, alafu na gharama inakuwa nafuu. Wakati wa kurudi hivyo, kama naenda Posta, napanda basi moja kutoka Kimara mwisho mpaka Posta. Kwa hiyo gharama inakuwa nafuu, alafu ni haraka kwa sababu hamna kusimama simama ovyo. Kwa hiyo kiujumla mradi utakuwa na manufaa sana kwa kweli.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka unaotekelezwa katika awamu 6 utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wakazi waishio ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sasa mradi huu upo katika ujenzi wa awamu ya pili unaoanzia gerezani Kariakoo mpaka Mbagala rangi tatu. Ujenzi wa awamu ya tatu unatarajiwa kuanza hivi karibuni eneo la Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Aliyekuletea habari hii ni mimi Martha Komba wa DART TV.